Naam, kutoka huko Kampala sasa tuelekee nchini Tanzania ambapo wasafiri wawili kutoka Tanzania wamedhibitiwa nchini Denmark kwa kuwa na maambukizi ya virusi vipya vya korona vilivyogunduliwa hivi karibuni nchini Afrika Kusini. Kwa mujibu wa mtandao wa runinga ya taifa ya Denmark, taarifa za wasafiri hao wawili zimechapishwa siku ya Jumamosi katika ripoti ya taasisi ya utafiti ya kupambana na magonjwa ya kuambukiza ijulikanayo kama SSI. Awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Athumani Mtulia na kwanza nimemuuliza anafahamu nini kuhusiana na wasafiri hao wawili kutoka Tanzania.
Asante. Kwa mujibu wa mtandao wa runinga ya taifa ya Denmark, tunachofahamu kwamba hao watu wanasema kwamba walitoka Tanzania na kuingia Denmark, japokuwa tunajua hakuna ndege ya moja kwa moja kutoka Tanzania kwenda Denmark, kwa maana yake kutakuwa na nchi ambayo walitua kwanza ili kubadilisha ndege na kuendelea na safari yao. Lakini ukiacha hivyo, kwa mujibu wa mtandao huo unasema kwamba walifanyiwa vipimo tarehe 19 ambayo ni Jumanne ya wiki iliyopita, na majibu yao yakatoka siku ya Jumamosi, hii weekend, mwisho wa juma lililopita. Kwa hivyo hiko ndo tunachokijua. Kingine ambacho kimesemwa kutokana na huo mtandao ni kwamba toka walivyofika nchini humo, wamekuwa wakijitenga, na maambukizi ambayo wamegundulikana nayo ni hayo ya aina mpya ya virusi vya korona ambavyo vinatambuliwa kama aina ya Afrika Kusini.
Hadi sasa serikali ya Tanzania imesema lolote kuhusiana na wasafiri hao wanaotokea nchini humo?
Mpaka sasa bado hakuna ambalo serikali ya Tanzania wamelisema kuhusiana na wasafiri hao, lakini pia kuhusiana na taarifa hizi za virusi vya korona na hii aina mpya ya Afrika Kusini. Tunatambua kwamba hii ni suala la pili ndani ya hizi siku chache kuhusishwa na Tanzania. Awali ilikuwa ni ile marufuku ya mwisho wa juma lililopita, serikali ya Uingereza kuzuia wasafiri wanaotoka Tanzania kuingia Uingereza, wakisema kwamba ni moja ya jitihada za kudhibiti maambukizi ya aina hiyo ya virusi. Lakini jitihada zetu za kutafuta serikali ya Tanzania bado zinaendelea. Lakini mpaka sasa taarifa rasmi ambazo zipo na msimamo wa serikali ya Tanzania ni kwamba hakuna maambukizi ya korona ama hakuna virusi vya korona nchini humo.
Na basi ni Athman Mtulia pale akizungumza zaidi kuhusiana na taarifa inayohusu raia wa kule Denmark.
Basi tuangalie taarifa nyinginezo hapa. Kwingineko, Tanzania imeridhia kuwarejesha nyumbani wafungwa 1700 raia wa Ethiopia waliofungwa nchini humo, wengine kwa zaidi ya miaka 7 sasa. Rais John Pombe Magufuli ameelezea nia hiyo wakati wa ziara ya siku moja ya Rais wa Ethiopia Sahle-Work Zewde nchini Tanzania. Eagan Salla na taarifa zaidi.
Majira ya saa 4 asubuhi, Rais wa Ethiopia Sahle-Work Zewde aliwasili Chato nchini Tanzania, ambako alilakiwa na mwenyeji wake Rais John Pombe Magufuli. Na baada ya mazungumzo ya tete a tete kwa takribani saa 3, wawili hao walitoka hadharani na Rais Magufuli akatangaza nia ya Tanzania kutaka wafungwa 1789 wa Ethiopia kurejeshwa kwao bila ya masharti yoyote.
Kwa kuzingatia undugu na urafiki uliopo kati ya hizi nchi mbili, sisi tunawaruhusu waondoke freely. Na nikawa ninamueleza Mheshimiwa Rais, wana ndege kule, shirika la ndege la Ethiopia ni kubwa. Wakichukua Dreamliner ambayo inabeba watu 260, wakipiga tripu mbili ambapo ni masaa mawili na nusu kutoka Ethiopia mpaka hapa, maana yake watu 520 wamechukuliwa. Wakipiga tripu ya tano wakaweka na Airbus moja, maana yake wao wakimbizi wote ambao wamefungwa, wengine wamekaa zaidi ya miaka 7 katika magereza ya nchi hii, watakuwa wamerudi kwao na watawatumia vizuri katika kujenga uchumi wa Ethiopia. Hata aliyefungwa leo nitamruhusu kama mtakuja leo kuchukua hawa watu wote. Na hii ni gesture ya mahusiano mazuri yaliyopo kati ya nchi hizi mbili.
Ethiopia ikiwa namba moja kwa idadi kubwa ya mifugo barani Afrika, huku Tanzania ikishika nafasi ya pili, bado haijanufaika na idadi hii kubwa ya mifugo.
Waethiopia wanatengeneza viatu, mabegi, mikanda na kadhalika ambayo inauzwa na ina soko kubwa sana katika nchi za Ulaya. Sisi mifugo yetu haijatupa faida kubwa kama wenzetu wa Ethiopia. Nimezungumza na Mheshimiwa Rais na kumuomba kwamba wakaribishwe wawekezaji, lakini tupate nafasi ya kujifunza kwao ni namna gani tunaweza na sisi sekta ya mifugo tukaiendeleza. Na tumetoa instruction kwa mawaziri wa nchi zote mbili zinazohusika zishughulikie.
Kiswahili kikiwa ni tunu na lulu barani Afrika, Rais Sahle-Work amesema wako tayari kupokea walimu wa Kiswahili kwenye vyuo vikuu nchini humo.
As a multi-ethnic and multilingual country,
Kama taifa lenye watu wa makabila mbalimbali na lugha zaidi ya moja, lugha ni kitu muhimu. Tutafurahi sana kupokea walimu, na kama mnavyojua hapo nyuma kulikuwa na nia ya kukifanya Kiswahili kuwa lugha rasmi ya kazi barani Afrika.
The working language of language in Africa. So.
Pia rais huyu ameahidi kuipatia Tanzania eneo lingine la kujenga ubalozi wake huko Addis Ababa baada ya eneo la awali kuchukuliwa na serikali ya Ethiopia kutokana na kutoendelezwa kwa muda mrefu. Rais huyu tayari ameondoka nchini Tanzania baada ya kumaliza ziara yake ya siku moja. Egan Sala, BBC, Dar es Salaam.
Na basi bila shaka mambo yalivyokuwa kule Tanzania. Nchini Uganda ambapo mahakama kuu mjini Kampala imeamuru jeshi la Uganda na polisi kuondoka nyumbani kwa aliyekuwa mgombea urais kupitia chama cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine. Agizo la mahakama kuu limetolewa leo baada ya Kyagulanyi na mkewe Barbara Itungo kuwasilisha ombi kwa mahakama kuu wiki jana kupitia kwa mawakili wao. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
It is hereby ordered that they are lifted. Consequently, an order for restoration of the personal liberty of the applicant is hereby issued, and that is the ruling.
Ni jaji wa mahakama kuu mjini Kampala Michael Erebu akitoa hukumu kuvitaka vikosi vya jeshi la UPDF na polisi waondoke nyumbani kwake Robert Kyagulanyi baada ya kumzuia nyumbani kwake tangu tarehe 14 mwezi huu wa Januari walipomaliza kupiga kura yeye na mkewe Barbara Itungo. Jaji pia amemtaka Robert Kyagulanyi kufuata kanuni za wataalamu wa afya za kuzuia kusambaa maambukizi ya virusi vya COVID-19 mara baada ya vikosi hivyo kuondoka, na pia ameitaka serikali kulipa gharama zote alizotumia katika kesi hiyo. Mwanasheria wa Kyagulanyi Asumani Basalirwa anaelezea.
Mahakama imesema hakuna reason yoyote ya polisi na jeshi kukua kwa nyumbani ya rais wetu Robert Kyagulanyi. Etoke. Hakuna justification yoyote ya kufunga Robert Kyagulanyi kwa nyumba yake. Kama iko na maneno yoyote waende kwa mahakama. Nyumbani yake si mabusu. Nivyo basi, kama iko na maneno yoyote, kama iko na crime yoyote, apelekwe kwa mahakama. Tunaomba jeshi na polisi waulize decision ya mahakama leo saa hii watoke kwa property ya Robert Kyagulanyi.
Kwa mujibu wa Basalirwa, wamepeleka barua ya mahakama kuu kwa mkuu wa jeshi la UPDF, mkuu wa jeshi la polisi na mwanasheria mkuu ili kuamuru askari walioko nyumbani kwake Kyagulanyi waondoke leo, na kama wasipoondoka watachukua hatua zingine za kisheria, anasema tena Basalirwa.
Kama wanakataa, tutarudi kwa mahakama, sababu tunafikiri au wanajua sheria, wanajua hii nchi iko sheria. Kama hawa jeshi na polisi wanataka kutoka na awe wanaweza waende kwa mahakama, waombe hii oda wajitowe, lakini oda saa hii inasema watoke kwa nyumba ya Kyagulanyi.
Msemaji wa jeshi la polisi Fred Enanga amefahamisha mkutano wa waandishi habari kwamba wako tayari kuondoa vikosi vya usalama nyumbani kwake Kyagulanyi.
This morning we received a ruling from the High Court for security agencies that were providing preventive cover action at the home of Honorable Kyagulanyi to leave the home.
Leo asubuhi tumepata hukumu ya Mahakama Kuu kwa vikosi vya kulinda usalama, ambapo tulikuwa tunalinda usalama kuzunguka nyumbani kwake Robert Kyagulanyi. Ingawa hatujapata rasmi nakala ya hukumu ya Mahakama Kuu, sisi kama taasisi inayofuata sheria tutafuata hukumu ya mahakama ya kuondoa vikosi vya usalama nyumbani kwake Magere.
Although we are yet to obtain a copy, as a law-abiding institution, institution which respects and upholds the law in our country, we are going to abide by the court ruling for the security detail deployed at Magere to leave the home.
Jeshi la polisi limetoa wito kwa Robert Kyagulanyi kufuata sheria wakati vikosi vya usalama vinaondoka nyumbani kwake, anasema tena msemaji wa jeshi la polisi Fred Enanga.
We would like to urge the NUP president to also abide by the provisions of the court ruling and strictly observe the SOPs as guided by the High Court.
Tunatoa wito kwa kiongozi wa chama cha NUP na yeye kufuata hukumu ya mahakama iliyotolewa kwa kufuata kanuni za kuzuia kusambaa maambukizi ya virusi vya korona, na yeye kama raia wa Uganda ana wajibu wa kufuata sheria.
And as a Ugandan, he has an obligation to remain law-abiding and observe rule of law.
Licha ya polisi kukubali kuondoka nyumbani kwake Robert Kyagulanyi, kufikia jioni hii vikosi vya jeshi na polisi vilikuwa bado havijaondoka. Isaac Mumena, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.